Na wakati huo mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto, Rigathi Gachagua, aliongoza kikosi kingine cha muungano huo kwenye kampeni katika kaunti ya Nandi.
Na Gachagua akiwataka wakazi eneo hilo kumchagua Ruto akisema atawatumikia Wakenya wote ipasavyo.
Na Marian Nyambura anaarifu.
Baadhi ya wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na mgombea mwenza Rigathi Gachagua walifululiza hadi kaunti ya Nandi kwa kikao na wafanyabiashara wa eneo hilo. Gachagua akiwaahidi wakazi kuwa iwapo muungano wa Kenya Kwanza utapewa nafasi ya kuongoza nchi, kutakuwa na mabadiliko makubwa.
I want to give you hope that there is a better tomorrow. Much as we have suffered economically na shida mingi hapa kwa sababu ya siasa duni, there is hope. This is a God-fearing nation.
Mtu wa bodaboda, mtu wa mboga, mtu wa matatu, mtu wa chini atakaa meza moja na wale mabwenyenye na matajiri kupanga Kenya itakaa namna gani.
Viongozi wengine wa mrengo huo wakipigia debe muungano wao ambao wanasema unaongozwa na mchapakazi.
William Ruto na mimi na sisi zote tunaomba contract ya miaka 5 peke yake kwanza. Tukifanya ile tumekubaliana, mtuongezee ingine 5.
Nataka niwaulize tu agenda moja. Muamuke saa 11, mupige kura na muende nyumbani.
We make sure that as we implement the bottom-up economic model, we do not get involved in activities, we get involved in results.
Na katika kaunti ya Mombasa, viongozi wa eneo la Pwani kutoka Kenya Kwanza pia waliendeleza kampeni zao. Siasa za kutaka huduma za bandari ziregeshwe Pwani zikisheheni hapa.
Alafu leo anakuja kutuambia, oh, mimi nilipigania, ulipigania nini wapi?
Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 si kura ya kubahatisha, unaenda kupigia maslahi na uchumi wa Pwani.
Ya kuweza kuleta ukombozi Mombasa, sio kwa ajili tunataka kudhulumu wengine, lakini tunataka kuhakikisha kwamba Mombasa haitozoroteka.
Marian Nyambura, runinga ya Citizen.